Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Hapa ni muda ambao Engineer Hersi anasimama kama rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia ni muda ambao rais mwenyewe anatakiwa ku play part kuifanya Young Africans ifikie malengo. Moja kati ya ujumbe ambazo zimewachanganya watu wengi ni moja kati ya ujumbe ambao Engineer Hersi ameusend kwa wachezaji, lakini pia na baadhi ya wasemaji kama Ally Kamwe pamoja na Privadinho wakitengeneza mfumo wa matumaini kwa wana Young Africans kukubali kwamba watafuzu, huku Engineer Hersi akizidi kuchokonoa mifumo. Na kuna kauli moja inasema kwamba ukiona Young Africans amefeli basi ujue Engineer Hersi ndiye kafeli. So wana hesabu moja tu ya kuweza kufuzu robo finali. Hesabu hiyo ni wao kushinda kwa kishindo nyumbani, lakini wakiwa wanamwombea Al Ahly kuweza kupata matokeo dhidi ya AS FAR Rabat. Sasa kubwa kuliko ni nini? Ni kwamba kuna ujumbe ambao kocha wa AS FAR aliuzungumza leo wakati anahojiwa, akasema kwamba katika mchezo ambao umetudisappoint ni mchezo ambao walicheza na JS Kabylie, ambapo kwenye ule mchezo wao walipata sare, kitu ambacho ilikuwa sio plani yao, kwa sababu wao walipanga kwamba wanahitaji kupata alama tatu ili wasimame vizuri kwenye kundi lao kuweza kupeleka mashindano ambayo yatakuwa ni mazuri, au mashindano ambayo wakiwa nafasi ya kwanza, ina maana tayari kwenye kundi lao wakienda robo finali watapewa timu ya kawaida sana ambao wanaweza kuimudu, mbali na kwamba kitoka nafasi ya pili watakutana mziki mziki. Sasa moja kati ya vitu ambavyo wamebaki navyo, wao wanasema mechi waliobaki nao mkononi ni mechi ya Young Africa, mechi ya AS FAR Rabat na Young Africans, ndio mechi ambao sasa wanaisubiri na kuitolea macho, kwa maana ya wanahitaji kushinda, kwa sababu akishinda AS FAR anakuwa nafasi ya kwanza, kitu ambacho hawako tayari kukubali kwamba AS FAR Rabat ashinde mbele ya Al Ahly, huku wana mechi ya kisasi dhidi yao, kwa sababu pia wana AS FAR Rabat aishawafanyaga ubaya kwenye game yao wakiwa ugenini, kwa hiyo lazima atafanya hivyo. Oh, Engineer Hersi Said naye anapush agenda na factor kuhakikisha kwamba wanasimamia misimamo, huku akiwaambia wana mashabiki wa Young Africans wasiwe na hofu, waamini kwamba Young Africans anaenda kufuzu kwa kishindo, kwa sababu tayari wanaamini yani kundi bado liko wazi, Young Africans anashinda huku Al Ahly anashinda, wanaondoka wote kwa pamoja. Young Africans akishinda inatakiwa ashinde goli 3-0 dhidi ya JS Kabylie, yani ashinde goli 3-0, huku pia Al Ahly anatakiwa ashinde kwa matokeo yoyote tu, ila anatakiwa ashinde. Hapo ndipo ambapo itamsababisha Young Africans afuzu. Kwa hiyo ni mahesabu makali kweli kweli ambayo